بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، tulikuwa tayari tumeshauanza mlango wa 55 min hadha alkitab Riyadhu Salihin min kalami Sayyid al-Mursalin, babu fadli zuhdi fi dunya والحث على التقلل منها وفضل الفقر. Mlango unaozungumzia fadhila za kuipa nyongo dunia na kuhimiza juu ya kuchukua kidogo kinachohitajika katika dunia na fadhila za ufakiri. Katika majlisi hiyo tukazisoma aya ambazo shekhe ameziweka kwenye mlango pamoja na tafsiri yake kwa ufupi. Kisha akasema wal ayatu fil babi kathiratun mashhura, na aya zenye munasaba na mlango huu ni nyingi na ni mashuhuri. Qala wa amma al hadithu fa aktharu min an tuhsara fanunabbihu bi tarafin minha ala ma siwah. Ama hadithi ni nyingi mno, haziwezi kudhibitiwa, zinazozungumzia masala haya ya zuhdi. Wa amma al hadithu, amma hadithi fa aktharu min an tuhsara, ni nyingi zaidi zinazoshinda au zinazoshindikana kudhibitiwa. Fanunabbihu bi tarafin minha ala ma siwa, tutataja baadhi ambazo zitatosheleza zile nyingine ambazo hatutazitaja. Hadithi ya kwanza fi hadha albab ambayo ni sawa na hadithi ya 456. قال عن عمرو بن عوف الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بعث أبا عبيدة ابن الجراح رضي الله عنه إلى البحرين يأتي بجزيتها، فقدم بمال من البحرين، فسمع الأنصار بقدوم أبي عبيدة فوافوا صلاة الفجر مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فلما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم انصرف، فتعرضوا له، فتبسم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حين رآهم، ثم قال: أظنكم سمعتم أن أبا عبيدة قدم بشيء من البحرين. فقالوا: أجل يا رسول الله. فقال: أبشروا وأملوا ما يسركم، فوالله ما الفقر أخشى عليكم، ولكني أخشى أن تبسط الدنيا عليكم كما بسطت على من كان قبلكم، فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم. متفق عليه. حديث يعني بكية الإمام البخاري نا الإمام مسلم في صحيحيهما. أنا سمولي عمرو بن العوف الأنصاري رضي الله عنه kwamba mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, ba'atha Aba Ubaidata ibn al-Jarrah ila al-Bahrain, alimtuma sahaba mtukufu Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah kuelekea katika miji ya Bahrain, yati bijizyatiha, ili akalete kodi inayokusanywa kutoka huko. Qala faqadima bimalin min al-Bahrain, kweli Abu Ubaida akarudi amekusanya fungu kubwa la mali kutoka huko Bahrain. Fasami'at al-ansaru biqudumi Abi Ubaida, masahaba wa Kiansar wakapata taarifa kwamba Abu Ubaida amekuja na amekuja na mali, na mali ikija kama hivi wanaogawanyiwa ni Waislamu. Qala fawafau salat al-fajr ma Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakajumuika kwa pamoja swala ya alfajiri na Mtume alayhi salatu wasalam, wakaswali na Mtume swala ya alfajiri. Labda Abu Ubaida aliingia jana, taarifa zimewafikia. Swala ya alfajiri kama hii ya leo wakaswali na bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kishindo, wa mbali na wa karibu. Falamma salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam insaraf, bwana Mtume alipomaliza kuswali akafanya kama vile hamna kitu, akaondoka kama vile anarudi kwake.
Fata'arradu lahu, wakamwendea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kama vile wana jambo na si kawaida. Fatabassama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hina raahum, walipomtokea Mtume, fata'arradu lahu, wakamtokea. Walipomtokea akatabassam Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam pale alipowaona kikundi cha watu kimemjia. Thumma qala, kisha akasema, adhunnukum sami'tum anna Aba Ubaidata qadima bi shay'in min al-Bahrain. Nafikiri kilichowaleta hapa ni kwa kuwa mmesikia kwamba Abu Ubaida radhiallahu anhu ameleta mali kidogo kutoka Bahrain. Faqalu ajal ya Rasul Allah, wakasema naam, ndio hicho hicho kilichotuleta ya Rasul Allah. Habari zimetufikia kwamba Abu Ubaida amekuja na fungu, nasi ndio wastahiki wa hilo fungu. Faqala abshiru wa amilu ma yasurrukum, kuweni na bishara na tarajini mtapata yale yatakayowafurahisha, yani yajayo yanafurahisha, wala msiwe na shaka katika hilo, hizo mali mtazipata. Lakini fa wallahi mal faqra akhsha alaykum, hata kwa baadaye mimi sichelei ufakiri juu yenu, kwamba nitaondoka umma wangu watakuwa na dhiki, watapata tabu. Hapana, sina wasiwasi huo. Yani dunia itafunguliwa tu na kheri mtazipata, iwe itakavyokuwa, ajilan au ajila, kwa sasa au kwa baadaye. Lakini mal faqra akhsha alaykum, ay la akhsha alaykum alfaqr, mimi sihofii ufakiri juu yenu. Lakini akhsha an tubsata ad-dunya alaykum, ninachochelea ni dunia kukunjuliwa kwenu, kama busitat ala man kana qablakum, kama ilivyokunjuliwa kwa wale waliokuwa kabla yenu. Fatanafasuha, mkashindana kwa majigambo katika kuivuna na kuikusanya dunia mpaka mkaisahau akhira. Kama tanafasuha, kama walivyoshindana waliokuwa kabla yenu katika kuikusanya dunia pale walipofunguliwa. Fatuhlikakum, mwisho ikawaangamiza dunia, kama ahlakathum, kama ilivyo waangamiza wao. Taban alhadith fihi fawaid jamma, hadithi ina faida nyingi. Miongoni mwa yale ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kayaashiria ni kwamba kama mtakuwa mafakiri, sina wasiwasi sana kama nitakavyokuwa na wasiwasi mkiwa matajiri. Hii ikawa inaonyesha fadla alfaqr, fadhila za ufakiri. Na kwa nini Bwana Mtume awe na wasiwasi? Kama tulivyoeleza, kwa sababu unapokunjuliwa dunia umebebeshwa haki za watu, utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Tofauti na yule ambaye atakuwa na maisha ya dhiki, ni dhiki yake, anapambana na hali yake, na huenda mwingine kwa hiyo dhiki ikawa ndiyo sahali zaidi kumkumbuka Mola wake. Huyu kwake ikawa ni bora ufakiri kuliko yule ambaye anakunjuliwa dunia alafu ikawa ni sababu kwake kuangamia. Na naam, hakika aliyekunjuliwa dunia akawa bado anamtambua Mola wake, anazitekeleza haki za mali juu yake, hakika huyu ana fadhila kubwa, na hawa ni wachache. Yani kukuta mtu amefunguliwa dunia alafu anaonekana anatekeleza yale yaliyo na wajibu juu yake na yale yanayohusiana na mali aliyomilikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hawa ni wachache. Kwa hiyo imekuwa ni ada ya aghlabu kwanza mwenye mali kuwa na jeuri na kibri kawaida. Ndio maana katika wale ambao wamelaaniwa ni maskini jeuri, Maskini jeuri, maanake wewe una sababu gani ya kuwa jeuri? Kwanza maskini, halafu unakuwa na jeuri wapi na wapi? Angalau jeuri inafanana na mtu mwenye fedha. Hii haina maana kwamba mwenye fedha anatakiwa awe tajiri, lakini kimaumbile inafanana. Lakini naye akiwa tajiri pia akawa na kibri, atakwenda kukiona cha mtema kuni. Kwa hiyo kimaumbile inaonekana mara nyingine huenda ufakiri ukamfanyia mtu mambo yake kuwa sahali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko utajiri, hasatan utajiri ambao mtu atakuwa hautendei haki. Lakini katika faida ambazo tunazipata fi hadha alhadith ni kwamba mwanadamu ameumbwa ala hubbi almali, katika kuipenda mali. Ndiyo maumbile ya mwanadamu. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i walbanina walqanatiri almuqantara. Ndio maana hata maansar hawa masahaba radhi za Allah ziwafikie, walipopata habari kwamba kuna dili, kuna mzigo umeingia na wao wana haki ya kupata, basi swala ya alfajiri wakaibukia kwa Mtume alayhi salatu wasallam, swala ya alfajiri kabisa. Na huenda wengine labda hata wana dharura, wako mbali Kimandolu kushuka chini, Lakini waliposikia kuna fungu akasema hapana, Mtume asipotuona leo anaweza akatusahau. Ijapokuwa huku tuliko inawezekana tukaswali kwenye vimisikiti vidogo vidogo, lakini leo wacha tuende kwa Mtume. Akituona hivi mbele ya macho yake itakuwa sahali kwamba la, na fulani pia yupo, hebu mpeni kiasi fulani. Kwa hiyo kuipenda mali ni maumbile ambayo mwanadamu kaumbwa kwayo, lakini wewe Muislamu, hata kama una maumbile hayo, mapenzi yako ya mali yawe ni katika ile mali ya halali inayoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile katika faida, yani inaonekana sehemu rahisi Waislamu kuonana ni msikitini katika sala. Sawa? Walikuwa wanaweza wakamfuata Mtume waswali huko huko walikuwa swali, alafu amfuate baada alfajiri nyumbani kwake. Lakini inaonekana katika kawaida sehemu ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anaanza kukutana na masahaba zake ni msikitini kwenye ibada ya sala. Hii inaonyesha umuhimu wa ibada ya sala na kwamba katika malengo ya sala ni watu kuonana, kujuliana hali. Yani zimepita siku mbili tatu au chini ya hapo, labda hatumuoni Ustaz Suleiman kwenye swala ya alfajiri au swala nyingine, lazima tutakuwa na wasiwasi aina fulani, hal huwa ala khair. Kwa hiyo watu wanaposwali pamoja salatul jamaa inakuwa ni sababu ya kujuliana hali, huyu yupo, huyu hayupo, huyu anaendeleaje, huyu kasibiwa na nini. Hii ni katika faida za salatul jamaa. Ndio maana masahaba walikuja radhiallahu ta'ala anhum msikitini wakaswali na Bwana Mtume swala alfajiri, walipomuona tu wakajua yupo na yuko vizuri. Kwa hiyo kile ambacho tunakihitajia tunaweza tukakipata baada ya kuwa tayari wameshamuona katika ule mjumuiko wa salatul jamaa. Wa min alfawaidi aidan, na katika faida tunazozipata katika hadithi hii ni kwamba mali huenda ikawa sababu ya mtu kuangamia. Mali huenda ikawa sababu ya mtu kuangamia, kwa sababu baadhi ya ahlul ilm wanasema at-tanafusu awwalu darajati al-hasad. Alichokitaja Mtume hapa, fatanafasuha kama tanafasuha, mkashindana katika kukusanya dunia kama walivyoshindana, mkaangamia kama walivyoangamia. Kwa nini tushindane alafu tuangamie? Kwa sababu anasema kushindana katika kuikusanya dunia ndio mwanzo wa kuhusudiana. Wakati unachakarika mwenzako kapata, wewe umekosa. Sasa imekuwaje akapata yeye nikakosa mimi? Unaanza kumfanyia hila kwa sababu husda inakutawala, ili alichonacho kipungue au kimuondokee. Na hapo ndio magomvi na vita vinapoanza. Mara nyingine mtu anakuwa tayari kumuua mwenzake ili tu kile alichonacho mwenzake akipate yeye, au mwenzake afe akose kutumia ile mali aliyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, kwa sababu almalu ni'ma wa kullu dhi ni'matin mahsud, mali ni neema na kila mwenye neema hakosi mahasidi. Kwa hiyo mara nyingine mali inawezekana ikawa sababu ya watu kuangamia, nasalullaha assalama. Katika hadithi kama hizi haina maana kwamba Uislamu haujali mali au unapinga watu kumiliki mali. Hapana, kumiliki mali ni amrun tayyib, lakini imilikiwe katika misingi ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile itumike katika utaratibu uliowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alhadithu athani fi albab قال عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: جلس رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على المنبر وجلسنا حوله فقال: إن مما أخاف عليكم من بعد ما يفتح عليكم من زهرة الدنيا وزينتها، متفق عليه. Hadithi hii inashabihiana pakubwa na hadithi iliyotangulia ya Amri ibn Auf al-Ansari. Anasimulia Abu Sa'id al-Khudri katika hadithi ambayo imepokewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim, Allah warahamu, katika sahihi zao. Anasema Abu Sa'id radhiyallahu ta'ala anhu, jalasa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala al-minbar, bwana mtume alikaa juu ya mimbar. Wajalasna hawla, na sisi tukakaa pembeni yake, nastami'u ila wa'dhihi wa nasihatihi, tuko tayari kusikiliza waadhi wake na nasaha zake. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, inna mimma akhafu alaykum min ba'di, hakika katika yale ambayo nayahofia juu yenu baada ya mimi kuondoka, Ma yuftahu alaykum min zahrati dunya wa zinataha, ni yale mtakayofunguliwa katika mapambo ya dunia, bimaana katika mali za dunia mtakazozimiliki. Hichi ndicho ambacho kinanipa wasiwasi, mali mtaziweza kweli au itakuwa sababu ya nyinyi kuangamia kama walivyoangamia waliokuwa kabla yenu? Na hakika katika yale yaliyotokea, miongoni mwa yale yaliyokuwa anayachelea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni watu kupigana vita, kumwagana damu katika kutafuta viti vya utawala, na huenda ni kwa yale maslahi na umiliki mkubwa wa fedha unaopatikana kwa wale ambao wanakalia viti hivyo, baada ya kuwa dunia imefunguliwa na neema zimemiminika kwa Waislamu kuanzia mwaka wa 7 min alhijrati an-nabawiyya. Taban Waislamu walianza kuishi maisha kidogo laini baada alfutuhat, na hususan baada ya kufungua mji wa Khaybar. Hapo ndio neema zilianza kuwafikia Waislamu wengi, ijapokuwa walikuwepo kabla dhalika baadhi ya wafanyabiashara ambao Allah kawafungulia, lakini zile futuhat, kuifungua miji na kumiliki mali zilizomo katika hiyo miji, takriban kuanzia mwaka wa 7 min alhijrati an-nabawiyya, neema zilianza kuonekana, na baada ya hapo zikaonekana zaidi na zaidi na zaidi, mpaka ilifika zama katika tawala za Kiislamu anatafutwa wa kupewa zaka lakini haonekani, mali inarudishwa fi baiti mali almuslimin. Kwa hiyo ukidurusu historia kuna mambo kadha yalitokea ambayo ni fitna katika fitna za mali. Wa fi hadha zaman, na katika zama hizi vile vile yapo mingi ya kusimuliwa katika safu za Waislamu ambayo yanatokea katika mizozo na magombano, sababu yake nini? Almal. Na unaweza kusema mivutano mingi inayotokea hata baina ya mashehe, inawezekana wala si kwa ikhtilafu za kisomi, eh? Hapana. Watu wanapokhtalifiana kisomi ni sahali mno kuwafikiana na kuelewana, kwa sababu ikhtilafu za kisomi zipo tangu zamani, na tangu zama hizo watu walikuwa wanakhtalifiana, lakini bado wanaendelea kuwa ni umma mmoja. Yani ala sabili almithal, hawa wanachuoni wanne wa madhehebu ya kifiqhi, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Unakuta wa pili alimdiriki wa kwanza, wa tatu alimdiriki wa pili, na wa nne alimdiriki wa tatu, na wamekhtalifiana ikhtilafu kubwa. Mfano al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal na al-Imam Shafi'i, Allah warhamu, walikhtalifiana sana, lakini al-Imam Ahmad alikuwa anamuombea sana dua al-Imam Ash-Shafi'i, pamoja na ikhtilafu kubwa iliyokuwepo. Kwa hiyo kielimu walikhtalifiana, lakini haikuwa sababu ya kufarikiana. Fi hadha zaman tukikhtalifiana katika suala moja ndio tunaachana umbali wa mashariki na magharibi. Hii inaleta wasiwasi kwamba hii ikhtilafu sababu yake si ilmu. Mara nyingi watu wanakuwa wamevutana katika maslahi miongoni mwa maslahi ya kidunia. Allah atuhifadhi na Allah atunusuru. Qala Ibn Battal rahimahullahu ta'ala, mwanachuoni Ibn Battal anasema fihi anna zahrata ad-dunya yanbaghi liman futihat alayhi an yahdhara min su'i aqibatiha wa sharri fitnatiha. Hadithi inatufunza kwamba yule atakayefunguliwa dunia anatakiwa awe na tahadhari na ile dunia aliyofunguliwa isije ikawa sababu ya yeye kupata mwisho mbaya. Katika faida ambazo tunazipata katika hadithi hii ni kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anaitumia mimbar hata katika siku ambayo si ya Ijumaa kwenye matumizi ya khutbat aljumaa. Imezoeleka kwamba mimbar hii haikanywagwi isipokuwa siku ya Ijumaa, khatibu anapokuwa anatoa khutba. Hapana, hata katika tabihi za kawaida Bwana Mtume alikuwa anakaa juu ya mimbar. Kwa hiyo mimbar ina matumizi mingi yakiwemo hayo ya khutbatul jumaa, lakini hata nasaha na waadhi mara nyingine Bwana Mtume alikuwa anakaa juu ya mimbar. Jalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala al-mimbar siku ya Ijumaa, yakhtubu qa'iman, anahutubia akiwa amesimama, lakini hapa tunaona alikuwa amekaa. Kwa hiyo hata kalima waadhi mdogo mdogo ambao alikuwa anautoa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam kwenye siku tofauti na siku ya Ijumaa, pia alikuwa anatumia mimbar. Kwa hiyo sionekane kwamba ni marufuku kukalia mimbar isipokuwa siku ya Ijumaa. Hapana, inawezekana mtu anataka atoe nasaha ya sekunde moja kwa mfano, muda mfupi zaidi au dakika moja, chini ya hapo au zaidi ya hapo, anaweza akaikalia mimbar. Wa hadhihi sunna.
Min sunani al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, na kufanya hivyo anakuwa ametekeleza sunna katika sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kama sio dhiki ya ukaaji, na sisi pia hii darsa tungetoa tukiwa tuko juu ya mimbari, lakini madamu una kitabu, inawezekana mara nyingine ikawa changamoto na mazingira si rafiki kukaa na kitabu hapo juu kwa muda mrefu. Lakini ashahid ni kwamba mimbar inatakiwa vile vile itumike kwenye maelekezo mengine tofauti na khutba ya aljumua. Hapa vile vile tunaona katika adabu aljulus fi majalis alilmi, katika adabu za kukaa kwenye vikao vya elimu, ani kumzunguka, kumzingira yule ambaye anatoa darsa au anafikisha ujumbe. Na uzungukaji huu mara nyingine unakuwa kama vile mwezi nusu au mwezi mwandamo, bimaana mzungumzaji anakaa kama hivi, alafu wale wanaosikiliza wanakaa haulahu, bimaana hawakai nyuma yake, wanakaa mbele yake, kama vile wanataka kumweka katikati katika staili ya mwezi, yani kwa mbali kama vile tulivyokaa. Ina maana mzungumzaji yuko mbele, wasikilizaji wamekaa mbele ya mzungumzaji kwa namna hiyo. Hadha min al-adab, hii ni katika adabu ambayo walikuwa nayo masahaba bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini zaidi ya hapo walikuwa wanakaa kwa utulivu, wanasikiliza kile anachokiwasilisha bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Alhadith thalith, hadithi ya tatu ambayo ni 458. Wa anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama قال إن الدنيا حلوة خضرة وإن الله تعالى مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون فاتقوا الدنيا واتقوا النساء. رواه مسلم. حديثه معروف مشهور، anaipokea الإمام مسلم في صحيحه من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال وعنه أي وعن أبي سعيد الخدري، na inasimuliwa vile vile kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu قال, amesema anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kuwa mtume wa Allah amesema, inna dunya, hakika dunia hii tunayoishi ndani yake, inna dunya, hakika dunia, na imeitwa dunia kwa uduni wake pia, hakika dunia hulwatun khadira, tamu yenye kuvutia katika muonekano wake, ya kijani kibichi. Inna dunya hulwatun khadira. Bwana Mtume amekusanya sifa mbili za dunia ambazo zinapendwa na mwanadamu, inavutia machoni, tamu pia mdomoni. Inna dunya hulwatun khadira, dunia ni tamu, yaliyomo duniani ni matamu, lakini khadira kwenye macho pia dunia imepambika kiasi ya kwamba inavutia. Wa inna Allah ta'ala mustakhlifukum fiha, Allah subhanahu wa ta'ala atakutawalisheni katika hiyo dunia, atawapa mamlaka. Fayanzura kaifa ta'malun, ili Allah aone jinsi gani mtakavyofanya, nini mtafanya baada ya kupewa khilafa katika dunia ambayo sifa zake ni hulwatun khadira, ili mtihani ukamilike, imepambwa kwa uzuri huo. Fayanzura kaifa ta'malun, Allah atawapa utawala na usimamizi katika hiyo dunia ili aone jinsi mtakavyofanya. Anajua, lakini maana yake kwenu huu ni mtihani, eh? Kuletwa hapa duniani ni mtihani, kwa sababu ukiwa duniani tayari wewe ni kiongozi katika hii dunia, hata kama hujapewa mamlaka yoyote. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, wewe tayari ni kiongozi. Ijapokuwa sasa ngazi na uzito wa uongozi unakhtalifiana, kuna yule kiongozi ambaye ana mamlaka, lakini madamu wewe ni binadamu uliopo juu ya mgongo wa ardhi, tayari wewe ni khalifa. Lazima kuna sehemu fulani utakuwa na mamlaka nayo kwenye familia yako au chini ya hapo. Hivyo basi maelekezo ili fitna ya dunia isitukumbe na ikatubeba, fattaqu dunya, iogopeni dunia, wattaqu nisa, na waogopeni wanawake pia. Maanahu dunia yenyewe ni fitna na dunia yenyewe ni mtihani. Kwa hiyo fattaqu dunya, iogopeni dunia, kwa maana jiepusheni na fitna za duniani ambazo zitakutoweni katika malengo ya nyinyi kuumbwa. Wattaqu nisa, na chukueni tahadhari dhidi ya wanawake. Hakika Katika sababu kubwa za jamii kupotea ni pamoja na wanawake. Taban, inaposema fattaqu dunya, na wanawake pia wako ndani, lakini wakahusishwa katika utajo fattaqu dunya wa fi dunya nisaun, lakini khussa nisau bidhikr lishiddati fitnatihinna. Huenda hapa wanawake wametajwa kwa umaalum kwa sababu fitna ya wanawake ni kubwa sana ukilinganisha na fitna nyingine zilizopo katika dunia. Kwa hiyo tukija kwenye fattaqu dunya inaingia mali, fattaqu dunya vyeo, fattaqu dunya na mambo mengine mbalimbali. Ijapokuwa baadhi ya wanachuoni hii neno fattaqu dunya wameegemeza zaidi katika mali. Fattaqu dunya, iogopeni dunia, na kikubwa kinachokusudiwa hapa ni mali. Wattaqu nisa, na waogopeni wanawake, bi maana kuweni na tahadhari na fitna za dunia ikiwemo mali, na chukueni tahadhari vile vile na fitna zinazotokana na wanawake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna kaida kunna adhim, hakika vitimbi vyenu nyinyi wanawake ni vikubwa sana. Wakati ambao inazungumziwa fitna ya Iblis, Allah anasema inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya shaitan ni dhaifu. Kuna namna nyingi za kujikinga na shaitan tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hasa ukilinganisha na adui ambaye hatumuoni. Lakini mwanamke tunaishi naye, tunamuona, tunajumuika naye, tunafanya naye mambo mingi. Wakati huo huo Allah subhanahu wa ta'ala kapitisha mtihani katika huyu kiumbe ambaye anaaminika kwa kiasi hicho. Kwa hiyo kuweni na tahadhari na dunia, lakini vile vile wanawake wasiwe sababu ya nyinyi kuwatoa katika mstari wa sawa. Ni wangapi wamepotea kwa sababu ya wanawake? Mifano ni mingi mnaimiliki. Yani kuna watu wameingia kwenye kesi na familia zao kwa sababu ya wake zao, kwamba tangu waoe hawajali wazazi wake, hawajali ndugu zake, hasikilizi isipokuwa la mke wake. Na ni mengi ambayo dunia inayozungumza, yapo ya ukweli na yapo ya uongo, lakini ipo mifano ambayo ni ushahidi mzuri kwamba baadhi ya watu hata kupitia wake zao imekuwa ni sababu ya wao kupotea, na kinyume pia kinatokea, wengine kupitia wake zao imekuwa ni sababu ya wao kuongoka. Nasalullah salama. Fa fil hadith, katika hadithi hii atahdhiru min fitnati almal wa fitnati an-nisa, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatutahadharisha kutokana na fitna ya mali na fitna ya wanawake. Tunaposema fitna haina maana kwamba hicho kitu ndio ukae mbali nacho, hapana. Sababu wanawake wameitwa fitna, lakini tunatakiwa tuoe. Alaysa kadhalika? Ujue tu jinsi gani utaishi naye isiwe sababu ya kupotea huyu uliyemuoa na yule ambaye hujamuoa. Kwa hiyo unapoambiwa kitu fulani ni fitna, haina maana kwamba marufuku kitu hicho, bali mara nyingine inamaanisha ni halali kuwa na kitu hicho, lakini kuwa na tahadhari nacho, uwe nacho katika namna ambayo ni sahihi ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wanawake ni fitna na mali pia ni fitna. Wanawake tunatakiwa kuwa nao na mali pia tunatakiwa kuwa nazo, lakini vyote hivi katika namna sahihi ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa an Anas radhiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة، متفق عليه. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim fi sahihayhima. Ni hadithi fupi lakini maanahu adhim. Anasimulia Anas ibn Malik radhiallahu anhu kwamba Mtume wa Allah sala na salamu zimfikie aliwahi kusema, Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah, ewe Allah, hakika hakuna maisha yaliyokamilika mazuri isipokuwa maisha ya akhirah. Haya maneno aliyasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika hali ngumu kidogo, alipowaona masahaba zake wamechoka katika kulichimba handaki mwaka wa 5 kwenye vita vya handaki, aliyasema haya maneno, Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah, kwamba hapa tunapata tabu, lakini tabu hii ni kwa ajili ya kuitafuta akhira. Ewe Allah, tujalie basi hiyo akhira. Kama vile anamaanisha watu kuwa na tabu na dhiki katika maisha ya dunia isiwakatishe tamaa, madamu lengo lao ni kuitafuta akhira. Hakika maisha ya dunia si maisha ya kudumu. Hadithi hii au maneno haya ni kama vile anahimiza at-taqallulu min ad-dunya, yani usimiliki dunia mpaka ikakusahaulisha kuitafuta akhira. Hakika la aisha illa aishu al-akhirah, hakuna maisha ya kudumu mazuri isipokuwa maisha ya akhira. Kwa hiyo maisha ya duniani si ya kudumu, ni maisha ya mpito. Lakini vile vile alisema maneno mfano wa haya katika hali nzuri za kufurahisha alipoona wingi wa Waislamu siku ya Arafa, akasema labbaika innal aisha aishul akhirah, ewe Allah tumekuitikia, hakika hawa wote wanaitafuta akhira hapa walipokuja katika ibada hii ya haji, na hakika maisha ya kudumu, maisha ya milele yasiyokuwa na huzuni, yasiyokuwa na tabu ni maisha ya akhira. Kwa hiyo maana ya maneno haya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni faraja pia kwa yule ambaye amesibiwa na mitihani, dhiki, tabu katika haya maisha ya dunia, atambue kwamba maisha ya dunia ndivyo alivyo. Mitihani, matatizo, tabu ni sehemu katika maisha ya dunia. Kwa hiyo maisha ya kudumu ambayo ni starehe fauka ya starehe ni maisha ya akhira kwa yule ambaye ataipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie min ahli aljanna. Itakuja hadithi na inawezekana tutaanza nayo majlisi ijayo insha Allah taala, kwamba neema za peponi jinsi zilivyo, mtu akionjeshwa sekunde moja tu anasahau tabu zote alizoziishi ndani ya miaka 50 kwenye hii dunia. Yani neema za akhira, tujalie huu msikiti labda ndio pepo, unaingia tu na mlango huu haraka haraka unatoka na mlango ule, kalamhi albasar, alafu unasubiriwa kule kwenye mlango. Umeishi maisha yako ya tabu fi hadhihi dunya, umepita tu min hadha albab wa kharajta min dhalika albab. Kule unaulizwa vipi, unakumbuka duniani uliwahi kupata tabu? Unasema hapana, sikumbuki, hakuna tabu duniani. Yani huu mnuso ulioupata kwa sekunde kadhaa umekusahaulisha tabu zote ulizozipata duniani. Kinyume chake vile vile motoni. Motoni si mchezo. Ukiparazwa tu hivi, hata kama uliishi katika neema za aina gani hapa duniani, unasahau neema zote. Wa hakadha. Kwa hiyo Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah, maisha akhira ndio maisha dili, manake ndio maisha ambayo watu wanatakiwa yawasumbue kwa ajili ya kuyaandaa na kuyatafuta. Hadithi ambayo leo tunahitimisha nayo, ijapokuwa bado hadithi zinaendelea. Qala wa anhu an rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala yatba'u al-mayyita thalathatun ahluhu wa maluhu wa 'amaluhu fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa 'amaluhu, muttafaqun alayh. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim fi sahihayhima. Anasimulia hadithi hii ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, ndio maana amesema wa anhu ay wa an Anas ibn Malik. An Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kutoka kwa mtume wa Allah amesema mtume, yatba'u al-mayyita thalathatun, maiti hufuatwa na vitu vitatu. Ahluhu, watu wake wanakwenda kumzika, wa maluhu, na mali yake pia. Watu hupata tabu hapa, ni mali gani ambayo inamfuata maiti? Katika mali jamani ni pamoja na sanda. Sawa sawa, katika mali ni pamoja na sanda, kwa sababu al-aslu sanda na mu'natu tajhiz kwa ujumla, yale maandalizi ya mazishi kiasili yanatakiwa yatoke kwenye mali ya maiti. Sawa sawa, hii mambo ya kupitisha bakuli, sijui sinia, mchango wa sanda, ma fi hadha al-kalam. Kwa hiyo asili sanda na vingine katika maandalizi ya maziko vinatoka kwenye mali ya maiti. Kwa hiyo pamoja na mali ni hizo sanda, lakini huenda kuna vingine vikamfuata maiti katika mali zake. Mfano katika zama hizo watu wakiwa na vijakazi, vijakazi vinamilikiwa. Sasa mwenye vijakazi akifa, huenda hao vijakazi wakamsindikiza katika kumzika, ni mali yake, lakini hawataingia naye kaburini, eh? Watarudi nyumbani na watakuja kugawanywa kwa warithi kama inavyogawanywa mali nyingine. Ala kulli hali, yatba'u almayyita thalathatun, maiti hufuatwa na vitu vitatu: ahluhu, watu wake, wa hadha wadih, wa maluhu, na mali zake, wa amaluhu, na amali zake, matendo yake. Farji'u ithnani wa yabqa wahidun, viwili kati ya hivi vitatu vitarudi na kimoja tu ndicho kitakachobaki. Yarji'u ahluhu wa maluhu, Watu wake watarudi nyumbani na mali zake zitarudishwa. Wayabqa amaluhu, lakini kitakachobaki ni amali zake na matendo yake. Hadithi hii kikubwa inachotuhimiza tujitahidi kuimarisha kile ambacho kitabaki na sisi makaburini, si kingine bali ni al-amal, ni matendo yanabaki na wewe, sawaan yawe ni mazuri hayo matendo au yawe mabaya. Kwa hiyo tunachohimizwa ni kufanya matendo mazuri ili tubaki na rafiki mzuri. Imekuja kwenye hadithi ya Bara ibn Azib, na hii hadithi ni mashhur, kwamba mtu ambaye matendo yake yalikuwa ni mema atakapozikwa kaburini analetewa yale matendo. Yatihi rajulun hasanul wajhi, atajiwa na mtu ambaye sura yake ni nzuri, tayibu rih, ananukia harufu nzuri. Fayaqulu lah, huyo mtu atamwambia abshir billadhi yasurruk, nakupa bishara kwa jambo zuri litakalo kufurahisha. Fahadha yaumuka alladhi kunta tu'ad, hii siku ndiyo siku uliyokuwa unaahidiwa. Amali hizi zimekuja katika muonekano wa binadamu. Fayaqulu man ant, huyu muislamu atamuuliza huyo mtu, wewe nani kwani? Kaburini huko eh? Fawajhuka alwajhu alladhi yati bilkhair, uso wako unaonekana kabisa wewe umekuja kwa khairi, yani mashallah umependeza, unanukia harufu nzuri na umekuja na maneno mazuri, inaonekana umekuja na khairi. Wewe ni nani? Jitambulishe. Fayaqulu ana amaluka salih, mimi ni matendo yako mema. Kwa hiyo Allah anayageuza matendo katika kuanza kumlipa mwanadamu fi surati rajulin hasanin hasanil wajhi, matendo yanakuja katika muonekano wa binadamu ambaye sura yake ni nzuri, na lengo ni kuja kumliwaza huyu Muislamu aliyezikwa. Na kinyume chake, kama mtu alifanya matendo machafu, atamjia mtu mwenye sura ngumu, ana harufu mbaya, akimwona hivi anashtuka, wewe nani? Ambia usishtuke, ni ndio matendo yako mabaya uliyoyafanya, kwa hiyo nitakuwa ndio mwenzako hapa. Sasa kama kumuona tu ameshtuka alafu ndo anaishi naye, ina maana kila siku ataishi na pressure. Wayabqa amaluhu, na amali yake ndiyo itakayobaki. Na hii ni taswira katika taswira za kubaki amali za mja fi qabrihi, katika kaburi lake. Tunamwomba Allah subhana atupe taufiki ya kufanya mema yanayomridhisha, lakini vile vile aturuzuku mwisho mwema, atupe liwazo jema katika makaburi yetu, ayafanye makaburi yetu kuwa ni mabustani katika mabustani ya pepo. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Leo hapa tuwe tumefikia tamati, tutaendelea insha Allah taala majlisi ijayo na hadithi zilizosalia katika mlango. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.